Historia ya marehemu Nickson Charo Fondo. Nickson Charo Fondo ni mtoto wa kwanza wa marehemu Charo Fondo Shehe na Pili Charo Fondo. Marehemu Nickson Charo Fondo alizaliwa mnamo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 1988 katika kijiji cha Gede, wilaya ya Malindi, eneo bunge la Kilifi Kaskazini, kaunti ya Kilifi. Familia. Nickson Charo Fondo alikuwa mumewe Faith Zawadi Chome na wakabarikiwa kupata watoto watatu, Leoni Nickson Fondo na mapacha Nathaniel Nickson Fondo na Nicole Nickson Fondo. Hata hivyo, Nicole alifariki mwaka jana mwaka 2019. Amemwacha mjane Faith Zawadi na watoto wawili, Leone na Nathaniel. Marehemu Nickson Charo Fondo ni nduguye Sifa Fondo, Neema Fondo, Angelina Pendo na Duncan Rafiki. Elimu. Marehemu Nickson Charo Fondo alianza kusoma katika shule ya msingi ya Gede mwaka 1994 hadi mwaka 2002, kisha kujiunga na shule ya upili ya Gede kuanzia mwaka wa 2003 hadi mwaka wa 2006. Mwaka 2007 alianza kufundishwa kazi ya DJ na marehemu DJ Papa Kevo aka Undanya Undanya. Mwaka 2008 alienda nchini Uganda kwa masomo ya taaluma ya teknolojia ya ICT. Pia alipokea mafunzo ya DJ katika chuo cha Supremacy Sounds DJ Academy, Nairobi. Kazi. Marehemu DJ Nicky alianza kazi Three Spears Bar Gede mwaka 2007. Mnamo mwaka 2009 alifanya kazi Club Kalahari Watamu hadi mwezi Juni mwaka 2012. Mwezi wa Julai mwaka 2012 alijiunga na Ocean Sport Bar Resort Watamu kama marketing manager. Mwezi wa 4 mwaka 2013 alirudi tena Club Kalahari Watamu hadi March mwaka 2019, wakati pia alipata nafasi ya kujiunga na Bahari FM kama DJ katika kipindi cha Pungwe la Kudzacha kinachopeperushwa kila Ijumaa. Mwezi wa 4 mwaka 2019 alijiunga na Club Inclusive Watamu mwaka 2019. Alifanya kazi kama independent DJ katika vilabu vya UK Lounge Malindi na Club Savannah Watamu. Kuanzia mwezi wa Oktoba mwaka 2020 hadi kifo chake alikuwa meneja katika vilabu vya Flamingo na Savannah Watamu. Tuzo. DJ Nicky alishinda tuzo ya Stylus DJ Awards kama Breakthrough DJ of the Year 2014. Mwaka huo huo wa 2014 alishinda tuzo ya Pwani Celebrity Awards DJ of the Year. Mwaka 2015 aliteuliwa kwenye Stylus DJ Awards kama Club DJ of the Year. Juhudi zake katika jamii. DJ Nicky Fondo alikuwa mpenda watu na alijihusisha katika mambo mengi ya kuboresha jamii. Alikuwa mwenyekiti wa Watamu Community Association, ambacho ni kikundi cha wanachama wa kujitolea kusaidia mayatima na wasiojiweza na kadhalika. Kifo. DJ Nicky Fondo alikumbana na kifo chake alipokuwa akiendesha gari akisafiri kutoka Gede akielekea Watamu. Gari ilipoteza mwelekeo na kugonga mlingoti wa stima eneo la Karimjee karibu na Timboni, Watamu. Alipelekwa hospitali ya Tofik na madaktari kuthibitisha Kuwa DJ Nicky Fondo hayupo tena duniani. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi na jina la Bwana lipewe sifa daima.